Mwanya, mambo vipi?
Mambo poa.
Wema?
Kwema kabisa.
Poleni bana kupoteza goli 6.
Asante, asante, asante. Inatokea, inatokea, ndo mchezo wa soka ulivyo.
Umeyapokeaje kwanza matokeo?
Matokeo kimsingi nimeumia kwa sababu mimi sikuzaliwa kuwa amini kushindwa. Umeona, mimi nilizaliwa kushinda. Kwa hiyo the time inatokea napata matokeo kama hivi inakuwa ni disappoint. Mtu lazima aumie.
Wanasema kutoka kwenye uchekeshaji mpaka kwenye boli.
Haimaanishi kwamba eti nimekuwa mchezaji. Maana nimetoka tu uwanjani nimekuta Simba ametuma message huko eti tunakutaka.
Bana, nani katuma message Simba?
Admin wa Simba.
Nini?
Admin wa Simba.
Anasemaje?
Wanataka kunisajili eti.
Unacheza namba ngapi pale Simba? Namba ngapi unacheza?
Sasa mimi ndo mwenyewe nimeshangaa. Nimewajibu, naambia sitaki. Mimi sijihusishi na masuala ya kisoka jamani.
Kwa message imekushtua Simba?
Yaani nimeshangaa kweli kwa sababu mpira watoto wa kiume, mtoto wa kiume yoyote yani lazima tu mpira awe ameshawahi kucheza. Kwa hiyo sehemu ya support, kampeni, hamasa, umeona ilikuwa ni lazima nicheze na dakika zile pia. Kwa hiyo mimi nimeingia nimecheza, sasa hizo reaction sasa ndo zimenichosha.
Pengine admin kaambia na tajiri bana, mtafute Mboneki vyovyote tumpate.
Sio Mboneke Mwanya.
Mwanya tu vyovyote vile tumpate.
Ndio sijajua wao maskauti wametizama nini kwangu, sijajua ni mikimbio, sijajua ni finishing.
Kivio hivi.
Mikimbio.
Umeingia tu mwanangu umekosa goli.
Ndio hivyo, yani tayari nimeingia timu imeshaelemewa unajua. Kwa hiyo kwa haraka haraka ilikuwa ni lazima yatokee yale ambayo yametokea.
Lolote kwa mashabiki na wadau, lakini pia support yenu kwa vijana ambao wamefanya hili ili kurejesha kwenye jamii.
Kama vijana tunatakiwa tuoneshe amini kusapoti hamasa kama hizi, harakati kama hizi, mambo ya kijamii ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu watu wa mwisho zinaacha alama. Lakini watu ambao pia wanakuwa wanatutizama wanakuwa wanapata kujifunza amini jambo moja kwa moja. Yeah. Okay, shukrani.